Ishaanza kuchukua landscape ya taifa. Already kuna vile Ruto asha capture ile one term. Kitambo ilikuwa ya moja imemuingiza tumbo joto, lakini sasa hii ni kama anaikalm. Mambo yanakuwa sawa kwake. Number 2, kuna mwingine anasema kwamba ati Raila Odinga Junior amemtamka Kalonzo kama baba. So Raila Odinga akimtamka Kalonzo kama baba, ni Wajaluo wamesema Kalonzo ni baba. Mnakuwa confused vipi? Kama mliona Kalonzo akienda matangani kwa baba, hii ya juzi akienda na ng'ombe zake, kulikuwa na chaos. Kama mliangalia vitu vizuri, kuna wale jamaa ambao walienda pale wakaanza kumpiga Kalonzo kelele. Hata mimi sikufurahia. Wanaanza kumshautia kwamba huyu jamaa ni wa Munyoro. Mama Ida ndiye aliwatuliza wale jamaa. Akamwambia bwana, mimi si mwanasiasa. Huyu ni mwanasiasa amekuja kuomboleza mwanasiasa mwenzake. Lakini ukumbuke kwamba amekuja kutembelea mimi na mimi si mwanasiasa. So mkiwa hapa sisi mtu yote ambaye amekuja kuomboleza na sisi ni rafiki yetu. So Kalonzo si mbaya, Kalonzo ni rafiki ya Odinga family. Kisiasa kuna vile tutamweka. Because to me the only person ambaye sasa amebaki na nyota ya kisiasa Kenya hii ni Kalonzo. To me ukiniuliza. Lakini atafanya nini ili ampindue Ruto? Strategy ndio sioni. Ningependa kesho Kalonzo achukue dhidi ya Ruto, lakini sioni strategy ambayo ameweka chini ya kumuua nayo Ruto. Hawa jamaa na keep on wakiconfuse kila siku. Si ile siku walikuwa confused the more ni ile juzi. Gachagua anatamka na mdomo wake kwamba ati yeye ataweka MOU na Kalonzo Musyoka. Kama atamsupport Kalonzo Musyoka, bali Kalonzo Musyoka akichukua serikali 50% itamwendea Gachagua. 50%. Then 50% jamii zingine wa Kenya wote wagawe. Huyu Gachagua ni nani Kenya hii? Ndio yapo 50% ya Kenya nzima. Hiyo ni confusion. Unaona? Number 2, wakati Gachagua amechukua 50%, Wamalwa utapata percentage ngapi? Huyo Kalonzo ambaye kwa president anapata percentage ngapi? Hizo maswali ujiulize mwanzo. Utapata kwamba jamaa wako confused. Nikimalizia point ya Kalonzo kwa president ni point hii. Nikimalizia hii point kwamba Kalonzo Musyoka is the right guy in opposition sahi. Kalonzo Musyoka ndo the right guy in opposition sahi kupewa hiyo nafasi ya kubeba bendera ya opposition. Lakini swali jiulize ni hivi. Wale ile timu ambayo yuko nayo ile wako na kura nyingi sana. Hata juzi wanagema kwamba kuna almost more than 7 million. Kalonzo kuna only 2 million. Then jiulize ni nani huyu ambaye atakupatia kura at the same time akufanya na pesa ku campaign? Itakuwa ngumu kwa Kalonzo Musyoka. So mimi namaliza hivi. Na mimi nikisema kwamba Kalonzo Musyoka na huyu Matiang'i, the United Opposition, nataka niwaangalie vizuri kwa macho mawili. Hawa.